Masaa Baba, tunapoenda kujifunza neno lako, uwe pamoja nasi, tubariki, tutakase kwa jina lako Yesu, amina.
Amen.
Ni namna gani mtoto unaweza kutii maagizo ya Mungu?
In which way a Pathfinder can respect the instruction of God?
Tunatakiwa tuweze kutii maagizo ya Mungu.
We are supposed to respect the instruction of God.
Mungu ametoa maagizo mengi,
God has given us many instructions.
tunatakiwa tuyatekeleze.
We are supposed to respect them.
Twende nami katika kile kitabu cha Waefeso 6 fungu la kwanza.
Let us open our Bible in the book of Ephesians 6 verse 1.
Biblia inasema, enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
The Bible says, children, obey your parents in God, for this is right.
Sisi watoto tuna jukumu kubwa.
As children, we have a big,
Tunatakiwa tuwatii wazazi pamoja na Mungu.
we are supposed to respect our parents and God.
Endapo tutatii wazazi pamoja na Mungu, Mungu atakuwa pamoja nasi.
If we respect our parents with God, God will be with us.
Sisi tunaangalia katika Biblia,
As we are seeing in the Bible,
kuna watoto ambao walilelewa na wazazi wao.
there's some children,
Watoto hao walilelewa na wazazi wao, lakini waliweza kuyakaidi malezi ya wazazi wao.
those children, they didn't obey their parents.
Fungua nami katika kile kitabu cha Waamuzi 14.
Open your Bible in the book of Judges 14 verse 1.
Waamuzi 14 na fungu la kwanza
Judges 14 verse 21.
linasema,
It says, verse 24,
Samsoni akateremka Timna,
Samson went down to Timnah,
akaona mwanamke huko Timna,
and he saw a daughter there Timnah.
mmoja wapo wa binti za Wafilisti.
He was one of the Philistines.
Samsoni alilelewa na wazazi wake,
Samson lived with his parents,
lakini Samsoni alipofikia katika umri wa ujana
but Samson, when reached at the age,
aliweza kwenda kutafuta mchumba.
he went to find his wife.
Alisahau malezi ya wazazi wao,
He forgot now was living with his parents.
lakini alipoteremkia kule Timna,
When he went there Timnah,
Samsoni alienda akawaeleza wazazi wake.
Samson went to tell his parents.
Samsoni alipowaeleza wazazi wake,
Samson was telling his parents.
wazazi wake wakamuuliza,
His parents asked him, Samson,
Samsoni, umekotwa binti katika jamaa yako.
have you raised a wife in your country?
Lakini Samsoni moyo wake ulikuwa mgumu,
But Samson he didn't want to understand.
hakusikia.
He didn't listen.
Samsoni akachukua maamuzi
Samson decided
ya kumuoa huyo binti.
to marry that wife.
Lakini Samsoni kilichompata,
But Samson, what it got him,
aliweza kutobolewa macho.
he was moved his eyes.
Mtafuta njia uliyepo hapa,
A Pathfinder you are here.
jipeleleze.
Look yourself.
Umetobolewa macho kwa dhambi gani?
How have you moved your eyes for what kind of a sin?
Umetobolewa macho kwa dhambi gani?
You have moved your eyes for what kind of a sin?
Jipeleleze, jipeleleze mtumishi.
Look yourself. Look yourself.
Lakini katika Biblia tunaona mtoto mwingine ambaye alilelewa na kuyaacha malezi.
But in the Bible, we are seeing another child who lived with his parents.
Twende nami katika kile kitabu cha Mwanzo,
Let us go in the book of Genesis.
Mwanzo 34,
Genesis 34.
34
Genesis 34,
na ile fungu la kwanza, Biblia inasema, basi Dina binti Lea ambaye alimzalia Yakobo
verse 1. The Bible says, now Dinah, the daughter of Leah, which he had borne to Jacob,
akatoka kuwaona binti za nchi.
went out to visit the woman of the land.
Dina alilelewa na wazazi wake,
Dinah lived with his parents.
lakini Dina aliachiwa maagizo na wazazi wake, mwanangu Dina, usiondoke.
Dinah was given instruction with his parents. My daughter Dinah, you will not get up.
Wakati rafiki yake
Kill our friend Yusuf.
Lakini wazo hilo lilikataliwa, wakasema ya kwamba tumuuze.
But they refused. They said that we sell him.
Wakamuuza katika nchi ya Misri.
They sold him in the Egypt.
Yusufu akakaa katika nyumba ya Potifa.
Joseph lived in the house of Potiphar.
Lakini mke wa Potifa
But the wife of Potiphar,
alimsingizia dhambi ya uongo, dhambi ya uzinzi.
he said lies to Joseph.
Yusufu aliweza kumwomba Mungu wake, lakini Yusufu alipelekwa gerezani.
Joseph prayed God, but Joseph went to the prison.
Mungu alikuwa pamoja na Yusufu.
God was with Joseph.
Mungu akatafuta njia nyingine ya kumwokoa Yusufu.
God found another way to save Joseph.
Wakati mfalme alipoota ndoto,
When the king dreamed,
Yusufu akatafsiri ndoto.
Joseph went to translate the dream.
Tujue ya kwamba sisi Watanzania
As like Pathfinders,
uaminifu hulipa.
we should have the faith.
Tunatakiwa tuwe waaminifu.
We are supposed to be faithful.
Vile vile na Esther aliweza kuwa mwaminifu.
Also, Esther, he was a faithful.
Na sisi Watanzania tuliopo hapa,
As Pathfinders we are here,
jipembeleze ndugu yangu,
look yourself.
unatakiwa uwe mwaminifu.
You're supposed to be faithful.
Mchana wa leo unatakiwa uwe mwaminifu kwa wazazi wako, Mungu na jamaa zako zote.
The afternoon of today, you're supposed to be faithful to your parents, God, also your neighbors.
Watanzania, wakati napoenda kumaliza somo langu, kama moyo wako unakusuta ya kwamba kuanzia leo hata milele nitakuwa mwaminifu kwa wazazi wangu na Mungu.
Pathfinders, when you are going to end our lesson, if your heart is saying that from today and forever, I'll be faithful to my parents also God.
Simama mtumishi wa Mungu, simama mtumishi wa Mungu, usiogope.
Stand up the person, stand up the people. You should not fear.
Simama mtumishi wa Mungu, simameni.
Stand up the people of God.
Mnataka kumwamini Yesu?
You want to receive Jesus?
Piteni watumishi wa Mungu, msiogope.
People of God. You should not avoid.
Piteni watumishi wa Mungu, piteni, msiogope.
Come, the people of God. Come, you should not avoid.
Maana Yesu amewaita, Yesu amewaita.
When Jesus is calling you, Jesus is calling you.
Piteni mtafsiri Pastor Moses aweze kutuweka katika mikononi mwa Bwana.
I'm giving this time to give us the hand of God.
Bwana awabariki.
God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna mwingine amesalia mahali popote? Mlango usije ukafungwa kwa ajili ya wito wa pekee uliotolewa na mtumishi wa Bwana hivi punde. Ikiwa bado una sita sita, hii ni nafasi yako ya pekee kuchukua hatua kwa ajili ya kufanya maamuzi ya ubatizo. Wametajwa waliokuwa wasikivu wa sauti ya Mungu wakapona. Wametajwa waliokaidi wakaangamia. Wewe chagua uwe upande wa Bwana. Kuna mmoja amesalia mahali fulani. Kuna mwingine anasema mimi yawezekana nisibatizwe leo, natamani kujifunza zaidi ukweli wa neno la Mungu, na upo kwenye mkutano huu. Nyosha mkono unapokwenda kuomba. Nyosha mkono, natamani kujifunza. Mwema Mungu mtakatifu, Baba mwenye huruma na upendo, asante sana kwa neno lako lililosomwa na kufafanuliwa mbele zetu asubuhi ya leo. Asante kwa kumtumia kijana shupavu akitafsiriwa na binti shupavu, na ukweli huu umefika kwa watakatifu wako hapa na miisho ya nchi. Asante kwa ajili ya sauti iliyotolewa mchana wa leo. Na sasa watoto wako wameitika ili wakapate fursa ya kubatizwa. Baba wa milele, Mungu uishie, na ijulikane hivi leo ya kwamba katika Israeli kuna Mungu, ya kwamba wito huu umetolewa na wewe Mungu mwenyewe. Okoa watoto wako, na hao watoto wako waliosikia sauti yako ukawabarikie na kuwatunza. Wabatize hata sasa kwa ubatizo wa Roho wako Mtakatifu, ili hata siku moja wasikengeuke kwa sauti hii, wakawa wasikivu wakapone. Baba, sisi tuliosimama kwa miguu yetu kuitikia sauti ya neno lililotolewa na mtumishi wako, tunaomba kwa dhati tusaidie kuchagua kwa upande wako katika maisha yetu ya ujana, tukiwa vijana Pathfinders, hata tukiwa watu wazima, tuchague kwa upande wako, maana kuna siku utafunga mlango wa rehema tukafungiwe upande wako. Baba, utubarikie, barikia na mikutano hii ya vijana, na hata sisi watu wazima tuliokuja kuungana nao ukatubarikie pia. Utakapokuja kuokoa ulimwengu, asikosekane hata mmoja aliyesimama katika viwanja hivi kuweza kuokolewa. Tubarikie, tutunze hata sasa, maana tumeomba tukiamini ya kwamba umetubariki sisi tuliosikia, na utawabariki hata vijana waliotutolea neno asubuhi ya leo. Katika jina lake Yesu tumeomba, amina. Bwana awabariki sana.